Wako wazuri bwana.
Wewe umepanga vizuri.
Wa Timberland FC. Kucheza mchezo wa leo tunasema tumepoteza. Kupoteza kwetu ndio tunajifunza. Kwa upande wa waamuzi, hapana, waamuzi walikuwa wako fair. Sisi wenyewe tumefanya tumeshindwa kutumia nafasi zetu. Hata kwa upande wa wachezaji wangu leo tunaona kwa wiki sana. Ndio tulifanya nini? Kushindwa kucheza vizuri. Kwa upande wa timu kama timu sisi tunaenda kujiandaa tena upya ili mechi ijayo tufanye vizuri. Kwa matarajio kwa nafasi ambayo sasa hivi kwa imepotea. Na pointi 4 bado mchezo mmoja. Kwa maana tunapomaliza tutafikisha pointi 7. Kwa matarajio nimeshapoteza ya
Mji Mpwapwa. Mimi nafurahi kwa matokeo leo kwa sababu naongoza kundi langu, nimeshika nafasi ya kwanza kwa pointi 12. Kwa mimi na imani na viongozi wa TFF hamna shida, marefari hamna shida, mpira unachezwa vizuri. Nashukuru timu yangu imecheza vizuri, tumeperform goli 3 na napenda kuendeleza ushindi mechi zilizobakia hizo mbili.
Na una nafasi ya ngapi sasa na magoli mangapi na umecheza mechi ngapi?
Na nafasi ya kwanza nikiwa na pointi 12 na magoli 9.
Okay. Na nini matarajio yenu, lakini pia kwa ushauri wenu kwa viongozi wa ngazi za juu ambao wanaanzisha mashindano haya?
Mimi napenda ushauri tu kuwa siku nyingine wafanye mashindano haya yawe home and away.
Okay.
Itakuwa nzuri zaidi.
Asante sana.
Kwa kweli kwa mchezo wa leo mimi nimefurahia. Nimeona mpira mzuri. Timu zote zimecheza mpira mzuri. Timberland wamecheza vizuri, lakini wenyeji wamecheza vizuri zaidi. Kwa nafasi walizozipata wameweza kuzitumia. Kwa kweli ni mchezo mzuri, umefurahisha watu wote ambao wameingia uwanjani. Kila mtu ameondoka akiwa ana furaha. Yaani michezo, mechi zinabadilika kila siku, wakati kila siku tunavyokwenda basi mechi zinabadilika na viwango na ujuzi unaongezeka. Kwa hiyo kwa kweli hali ya mchezo ni nzuri sana. Mimi ambacho ningependa tu kiboreshwe ni hali ya ulinzi na usalama, kwa sababu tuna vijana wadogo wanakuja. Unajua mpira sasa hivi kila mtu anaupenda. Umeona mwenyewe vijana wadogo wale wamekuja kwa ajili ya kutazama mpira ili wahamasike na wao waweze kucheza. Kwa hiyo tunapokuwa na vijana wadogo wa namna hii, basi hali ya ulinzi inatakiwa iwepo, na hata ikiwezekana kuwatengea eneo lao la watoto kuja ku.
Kwamba tumepata pointi 12 katika mchezo wetu wa leo. Huu ni mwanya kwamba sasa sisi tunaelekea katika kwenda kucheza fainali ya timu 8 bora, na mchezo umeisha salama salimini. Moja katika michezo mizuri ni mchezo wa leo ambao umechezwa vizuri zaidi, ambao tukutegemea, tumeshinda kwa bao 3-1. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunajitahidi tushinde mchezo unaofuata ili tujihakikishie kwamba tumeshapita katika hatua. Tumebakiza mechi mbili. Kwa hiyo mechi yetu muhimu ni moja ya mwisho.
Na
Hasara ni kubwa kwa sababu wadau wana hamasa kubwa ya mpira. Kama tutakuwa tumewaangusha kutokupita hapa, hata hali ya timu yetu itakuwa ni mbovu na ushabiki utapungua katika mji wetu. Lakini tutajitahidi, tutapita. Tutapita na tunajitahidi tufanye marekebisho madogo madogo. Tutafanya vizuri katika timu 8 bora.
Hakuna lolote. Hakuna lolote.